ALIKIBA KAPOOZA vile, ALIKIBA KAPOOZA vile, utamwongelea nani? Sijui yule wanachingwea, mtu haeleweki bila.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Siku nyingine nitakupa fresh tu yani.
Bwana we.
Eh, nitakupa.
Pata nafasi ya kuweza kukutana na Juma Lokole. Ilikuwa ni siku muhimu kabisa hapa, ni siku ya Idi. Kuna duka la Esma walikuwa wanatoa mkono Idi, na Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wako hapa, lakini pia tumemwona mzee wangu hapa yuko na simu ya macho matatu.
Shida sio shida zangu, nishavuka huko.
Okay, akisha kamera zinalenga kabisa hapa. Juma, siku ya leo tumekushuhudia hapa huko kwa Esma mnatoa mkono wa Idi. Ni kitu gani ambacho unajifunza kwa kijana ambaye ametoka Uswahilini lakini amekuwa akiwashika watu na kuibua ndoto zao, kama siku ya leo amegawa mkono wa Idi hapa?
Kwa kwanza, jambo la heri la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio wote ambao wamejaliwa wanaweza kufanya hiki ambacho yeye anafanya kila mwaka. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake, kwamba upendo, kuishi na watu vizuri na kuwakarimu wale ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo kuna watu leo Eid lakini hawajui wanakula nini, hawajui na watoto zao wanavaa kitu gani. Kwa hiyo unapowapa ile sadaka pia wanavyosema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki, basi rehema nyingi, na ndio maana tunaona mafanikio mengi kwake, kwa sababu watu wanamshukuru na wanamuombea mema. Kwa hiyo nimejifunza mengi, si kwamba eti kukaa na ndugu zako tu, kula na ndugu zako tu, hapana. Ndugu zako mwenyewe anaweza kukusnisha, akaweza kukuroga, anaweza kufanya vitu vibaya, lakini mtu wa nje akaja kukusaidia. Kwa hiyo nimejifunza kuishi na watu vizuri, kutoa sadaka ni jambo jema, kwa sababu hata dini pia inatutaka sisi Waislamu tutoe zaka.
Okay, Mama Dangote ameandaa shughuli nzima hapa ya kutoa mkono wa Idi kuwagusa Waislamu wenzake na ambao sio Waislamu. Una lipi la kumwambia Mama Dangote?
Jambo jema, aendelee nalo, asiache kuwashika mkono wenye uhitaji kila mwaka. Akiona mwanaye hayupo basi amwakilishe mwanaye, kwa sababu ni jambo ambalo endelevu, liwe kwake endelevu hivyo hivyo.
Mama Dangote anajitoa sana na maneno yamekuwa mengi sana, watu hawa appreciate kwa hiki kidogo ambacho anakitoa kwa maskini wenzake. Watu wamekuwa na majungu mengi. Juma Lokole, kwa kifua ambacho yuko nacho Mama Dangote, ungeweza kuhimili kweli?
Ningeweza kuhimili kwa sababu maneno binadamu huwezi kuwazuia kuongea anachokiongea, na ukiona mpaka mtu anakuongea una maana anakufuatilia na anakupenda. Umenielewa vizuri eh? Anayekuongelea vibaya ujue huyo anakuogopa. Mimi unipendi mimi, unanifuatilia kazi gani? Unanifollow ya kazi gani? Mpaka unapoteza muda wako unaingia kwenye comment, una comment unachojisikia kucomment, ina maana basi unanifuatilia. Mimi role model wako. Umenielewa vizuri? Kwa maneno binadamu huwezi kumzuia kuongea kile anachotaka kuongea. Kwa hiyo mwache aongee, akimaliza kuongea atalala, atapumzika. Au baadaye wanakuja tena wanaomba misaada. Hao sio kwamba wanaongea hawapendi, wanapenda sana, lakini sema ndio ile kumface mtu anamuonea wapi? Kwa hiyo huwezi kumkataza binadamu kuongea.
Okay, chuki zimekuwa nyingi sana kwa familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Wapo watu wakubwa ambao wana majina hata kuna mitandao ya kijamii. Unafikiri kwa nini wamemwandama sana kijana kutoka Tandale?
Roho mbaya. Unajua shida yetu sisi wa Tanzania ni kitu kimoja. Hatupendi kuona mtu anajituma. Hatupendi kuona mtu ana maendeleo. Bwana, sikwambie mtu, raha mashauzi kipato. Ukiwa na kipato lazima ufanye mashauzi, lazima ujifarague vile unavyotaka. Sasa Watanzania wanataka tu ukikaa kimya maneno, ukiwa unajifaragua kwa pesa yako mwenyewe maneno, ukifanya hiki maneno, ukionyesha vyakula vya ndani maneno. Yaani sijui lipi jema kwao. Umeelewa vizuri? Kwa ukiwafuatisha waje wanavyotaka, ndugu yangu atakwambia ulale mtaloni siku. Ndio kiu yao na nafsi zao zisuzike. Kwa hiyo fanya kile nafsi yako inataka kufanya. Wache waongee, kwa sababu maneno yao pia inaweza ikawa chachu ya Diamond pia kufanya vizuri zaidi kila siku, kwa sababu bila wao watu ambao wanaongea vibaya si Tanzania tu, dunia nzima wapo. Ndio maana kuna utimu, timu huyu, kuna timu huyu, wale ndio wanaleta chachu na kumtia hasira Diamond kufanya vizuri zaidi kila siku inaitwa kesho, na Mwenyezi Mungu kumbariki, kwa sababu maneno yao ni ya uongo ya kuzusha. Wao wanaosema kwamba oh, Diamond unatoa misaada si hivi na hivi na hivi. Sawa, kutoa msaada si ndio sheria ya dini inataka hivyo, kutoa misaada. Umeelewa vizuri? Natoa msaada, naita labda waandishi wa habari wanakuja, si kwamba najifanyisha show off, hapana. Mimi kuna watu wananiangalia, mimi nawasukuma pia wale wenye kipato kwamba kuna kitu kinaitwa Eid na kuna kitu kinaitwa nini. Sio kwamba yule mtu maarufu anapotoa sadaka siku kama ya leo, Na waandishi wa habari kuposti vitu kama hivyo, anakuinspire wewe ambacho unacho mfukoni, umekikalia tu wewe na ndugu zako tu, watu nje wanauhitaji. Kuna watu wanakula vyakula wamalize wanamwaga, ile ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wape watu nje watumie, na ndio maana ya waandishi wa habari kufikisha ujumbe kwa wahusika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuja huko wewe, haisaidii kitu, it makes sense. Atajua yeye na Mola wake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kuongea, narudia tena, huwezi kumkataza mtu kuongea, wacha aongee.
Okay, Rolls Royce ipo nyumbani na Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao mlienda pale kusherehekea mafanikio ya kaka yetu. Unawaambiaje waje ambao walikuwa na maneno mengi, haiwezi kufika hii Rolls Royce?
Hatuwezi kufanana maisha, na ndio maana vidole havifanani. Kuna kikubwa, kuna dole gumba kubwa, kuna kidole cha kati, kuna kidole cha mwisho, na kila kidole kwenye mwili kina kazi yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hatuwezi kufanana maisha habadani hathirani. Kwa hiyo unapomwangalia mtu kwenye mitandao, hujui background yake nyuma ipoje, hujui mfuko wake upoje. Unapomuona Juma leo hii hapa mtandaoni anajifaragua, huwezi jua. Sengine senti 5 benki sina, lakini najifaragua tu kuweka status yangu vizuri benki. Lakini kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kawafungulia, benki zina hela. Kwa hiyo usiseme kwamba oh, alikuwa hawezi kununua ile gari. Sio hawezi, sema siwezi. Umeelewa? Ndio maana maisha yana grade, kuna grade ya juu, katikati na chini. Hali hatufanani hali. Kwa hiyo ukisema sema siwezi, unajua nikwambie kitu kimoja. Sio watu wote Instagram unavyowaona pale Instagram. Sio wote unavyoona wanachamba, wanaifanya waongeaji, wale wote ni njaa tu. Wale wote ni njaa. Wanatafuta matangazo ya waganga wapate, yani watake wasitake, Diamond ni daraja. Kwamba ukimsema utapata matangazo, ukimsema utapata ajira sehemu, ukimsema utapata kufahamika na watu watakujua vizuri. Kwa hiyo washaona kama ndio njia ya kupita kwamba kuendelea. Umeelewa vizuri? Kuna watu hawasikii, utamsema nani? Utamwongelea nani? Alikiba. Kapooza vile. Utamwongelea nani? Sijui yule wanachingwea, mtu haeleweki. Bila kumsema Diamond kwa mazuri kwa mabaya, mjini hauendi. Hata platform ya kusema kwamba mtu akupe ubalozi, hawezi kupatia ubalozi. Tunaona wasemaji wamekuwa wasemaji mpaka leo wamekuwa maarufu, mnaenda kuwafanyia interview. Wengine wameacha kukata viuno kwa wanamuziki, wamekuwa wasemaji wa Insta, wanamsema Diamond. Basi ndio maisha yalivyo. Diamond anatoa ajira bado.
Na tunawaletea hapa private jet.
Very soon. Ushaambiwa jana, boss Salam kawaambia hivi sabuni mwezi huu hapa unaokuja huu. Anzeni kuhesabu. Na kwambia hivi wataji, yani hey, sio ajishikilie wapi. Akia Mungu tena.
Waliosema watatembea uchi,
Tumbo tumbo, mtu mweusi, ngozi chafu, ukatembea uchi kazi gani? Ah, bora akataka ukatembea uchi, tumemsamehe yeye na Mungu wake. Kwa hiyo ina maana ilivyotoka bandarini, ilivyotoka showroom pale mpaka ikafika bandarini, ikapakiwa kwenye container, bado tu 0 kilomita. Ikaanza safari ikaja bandarini kwetu, ikakaa ikakaa kutoka huko mpaka imefika. Jamani, yeye bado kilomita hata ikiwa 50 100, hiyo ni kilomita 0. Wafahamu kwamba ni bado ni 0 kilomita. Labda ibebe kichwani kutoka showroom kuifikisha nyumbani. Wanashindwa kujua. Unajua kuna wengine wanaongea tu lakini ufahamu wa magari hawana. Nani tena piga simu?
macho matatu hiyo.
Ah, watajua tu.
Ikiita hiyo hapo mtu ambaye
Ah, inaita jina Esma. Call me, call me, call me, please. Call me wasikie jina.
kwanza hapa tusikie macho matatu jinsi ninavyoita.
Ah, iPhone inaga mambo mengi. Call me. Call me please. Ah, namba ya Voda.
Haya ni matunda yote kwa ajili ya kuwa karibu na mwanamuziki.
Kazi ya Diamond Platnumz, nisiseme bila Diamond mimi msingenijua, msingenifanyia interview. Bila Mama Dangote mimi si chochote si lolote mjini hapa. Pangu pakavu. Bila Esma ndo kabisa kadhalika. Msingenifanyia interview.
Diamond Platnumz hawajibu wale ambao wanamsema vibaya, ndio maana bado wanaendelea. Wewe unaonaje?
Wale wanataka kujibiwa.
Eh.
Diamond anapomjibu mtu, wewe angalia tu. Ndio ujue tofauti ya wasanii wengine na Diamond. Diamond hata aje kwako kwa comment, ile comment yako itasambaa Instagram yote. Sasa leo hii Diamond aje kumjibu mtu na wale wanataka wajibiwe nao waende mjini, kwa sababu akishajibu Diamond pale hata andike tu neno lolote baya, wa Nigeria watachukua, wa Ghana watachukua kwenye mablog yao, itasamba na wao ndio nia yao.
Mm.
Diamond kashashtukia, atoe fame jamani. Kwetu inatosha basi, kwao nao watafuta wasanii wao wape fame. Kuna watu hawasikiki mpaka leo wapo kimya.
Sawa.
Kudadadeki. Nimemaliza.
Sawa blood.
Alikiba. Kapooza vile. Alikiba. Kapooza vile. Utamwongelea nani? Sijui yule wanachingwea. Mtu haeleweki. Bila.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Siku nyingine nitakupa fresh tu yani.
Bwana we.
Nitakupa.